Pengine kwenye maisha yako kila kitu ambacho unakifanya unaona kwamba hakifiki mwisho. Kila kazi ambayo unaifanya unaona kwamba hauwezi na unatumia akili zako. Ngoja nikwambie jibu la hayo yote na maswali ambayo unajiuliza wewe, majibu hayo yote yapo kwa wewe kuweza kumpokea Roho Mtakatifu. Ukimpokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakuwa anakuongoza kwenye hayo mambo ambayo kwako wewe yanashindikana. Kwa Roho Mtakatifu kila kitu kinawezekana. Roho Mtakatifu ni ahadi ambayo Mungu ameiahidi juu ya watu. Lakini pia aliwaahidia watu wake tangu Agano la Kale. Ukienda kusoma Yoeli 2 mstari wa 28 mpaka 29. Ni mpango wa Mungu kuwaongoza watu katika njia ambazo ameziandaa. Katika Agano la Kale, wana wa Israeli waliongozwa na wingu ambalo ni mfano wa Roho Mtakatifu kwa sasa. Ukienda kusoma Hesabu 9 mstari wa 15 mpaka 20. Yesu aliwapa wanafunzi wake ahadi ya Roho Mtakatifu. Ukienda kusoma Yohane sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 18. Ukienda tena kusoma Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 4 mpaka wa 5. Anasema hivi ya kwamba Yohane alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Lakini pia mstari wa 8 anasema, lakini mtampokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi iyo hiyo mliomuona akienda zake mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo sasa unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili itawale maisha yako. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili iwe pamoja na wewe. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu katika maisha ya binadamu. Lakini pia ahadi ya Yesu ilitimia siku ya Pentekoste wakati wanafunzi wake walipojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukienda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 anasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajilia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Kwa hiyo unamuhitaji sana Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe. Unamuhitaji sana Roho Mtakatifu ayatawale maisha yako. Fahamu faida za kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kuna umuhimu, kuna faida nyingi sana katika maisha yako. Ukienda kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 anasema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangilia daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Kwa hiyo sasa, kumbe sisi tukiwa tunaenenda katika Roho, Na Roho Mtakatifu akiwa katikati yetu, basi wewe utakuwa ni manukato ya Kristo. Utakuwa unaenenda katika Roho, Bwana atakuwa pamoja na wewe, akikuimarisha, akikufundisha. Hiyo ni faida ya Roho Mtakatifu. Wewe utakuwa ni manukato, unanukia kila sehemu ambapo unaenda. Wakikuona tu, haina haja hata ya kujitambulisha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Watu wakikuona tu, wakikuangalia tu macho yako, wanajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu. Wakiangalia tu muonekano wako, wanajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu. Wakikuangalia tu jinsi ulivyovaa, kama wewe ni mwanamke, wewe ni binti, wewe ni mama, wakikuangalia tu ulivyovaa, muonekano wako ulivyovaa, ulivyojiweka vizuri, wanajua kabisa wewe ni mtumishi wa Mungu. Wachawi wakikuangalia tu wanajua kabisa huyu ni moto, ni fire. Kwa hiyo wenyewe tu wanakuwa wanakuogopa. Kwa hiyo ndio maana unashangaa mtu ukimwangalia hivi anakuwa anakuogopa. Hataki kabisa umwangalie kwenye macho yake, kwa sababu anajua kabisa wewe ni nuru, nuru inayong'aa, nuru ambayo ina moto wa Mungu. Anaogopa. Macho yako wewe ni nuru. Kwa hiyo sasa yeye anaogopa. Anaogopa kwamba akikuangalia tu au ukimwangalia tu mambo yake yatajulikana. Kwa hiyo muda wote anakuwa na hofu, muda wote anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unamtumikia Mungu na unanena kwa lugha ni vizuri sana, inasaidia sana kwenye maisha yako. Mwisho wa siku pia hata adui anakuwa anakuogopa kwa sababu wewe ni manukato ya Kristo. Wewe unanukia muda wote, wewe unapendeza, wewe unang'aa. Hata katika ulimwengu wa roho umejaa, umeshiba, umeshiba neno la Mungu, umeshiba uzuri wa Bwana. Bwana yupo pamoja na wewe muda wote, unapendeza muda wote. Kwa hiyo sasa, na ndio maana nasema kwamba wewe ni manukato ya Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaenenda katika Kristo, lakini pia na Roho Mtakatifu yupo pamoja na wewe. Moja kwa moja Mungu kupitia Roho Mtakatifu wanakuwa pamoja na roho yako. Kwa hiyo sasa wanakusaidia katika mambo ambayo wewe unakuwa huyajui. Wanakusaidia kuomba katika mambo ambayo wewe unakuwa huyajui, lakini pia kupitia madhaifu ambayo hata wewe mwenyewe hukuwahi kuyaelezea na kuyategemea.
Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 8 anasema, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Mstari wa 16 nasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Tambua kwamba kunena kwa lugha hutusaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, na Roho hutusaidia katika udhaifu wetu. Kunena kwa lugha huficha mambo mengi sana ambayo hata adui alitaka aje akuharibie baadhi ya maombi yako ambayo unakuwa unayaongea, unayaomba, lakini ukiwa unanena kwa lugha, basi adui anakuwa hana nguvu, hana uwezo wowote, kwa sababu anakuwa haelewi mambo ambayo unayaongea, unayanena. Anajua wakati huu ndio sasa amekuambia uweze kuomba, ukanene kwa lugha ili uweze kusaidiwa kwa baadhi ya mambo ambayo hata wewe mwenyewe hukuwahi kuyafikiria. Labda kuna changamoto ambayo inakaribia kuja kwako. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu anavyokuwa anakuelekeza, unavyokuwa unapata kiu ya kuomba, nenda ukaombe, nena kwa lugha, kwa sababu unakuwa unasaidiwa kwa baadhi ya mambo ambayo hata wewe mwenyewe ulikuwa huyajui. Kunena kwa lugha hutusaidia kumimina mioyo yetu kwa Mungu.
Na mwisho wa siku sasa unajikuta unaendelea kuomba ipasavyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa anatufundisha namna ya kuomba. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kunena kwa lugha. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi: ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Kwa hiyo sasa unamuhitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Unavyokuwa unanena kwa lugha, Mungu moja kwa moja anakuwa anakusaidia kuomba. Tambua kwamba kuna wakati ambao mambo ya siri kwako yanahitajika, inabidi yatokee, ila sasa kama hakuna siri, adui anakuja anakuibia. Lakini ukiwa na siri, kwa maana kwamba unavyokuwa unanena kwa lugha, basi Roho huyo anakuwa anakusaidia ili kuweza kuficha hayo mambo ya siri ambayo ilibidi yatokee kwako. Labda pengine ni baraka kubwa ambazo zipo kwenye maisha yako, au labda pengine kuna kuinuliwa kwako, au labda kuna mambo mengi ambayo ni mazuri na ya muhimu kwako. Kwa hiyo sasa kwa kupitia siri tu ya Roho Mtakatifu, kwa kupitia kunena, ndiko utaweza kufanikiwa. Lakini ukiwa hauna uwezo wowote ule wa kunena kwa lugha, unajikuta sasa unakuwa unaomba wewe kama wewe, unaomba kibinadamu, unaomba kwa kupitia mdomo wako. Unavyokuwa unaomba, labda pengine hata hujafunika kwa damu ya Yesu hapo ambapo umekaa ili kuendelea kuomba. Hujatawala hapo mahali, hujapateka kwa damu ya Yesu, hujapafunika. Mwisho wa siku sasa mashambulizi yanakuja, adui anakuja, anakunyang'anya hicho ambacho unakuwa unakiongea, kwa sababu unakuwa hauna nguvu yoyote ya kumfanya adui chochote. Kwa hiyo unahitaji sana uwepo wa Roho Mtakatifu, unahitaji sana uweze kunena kwa lugha ili Mungu akusaidie kwenye baadhi ya mambo ya siri, akusaidie ili uweze kufanikiwa, uweze kuyapata hayo mambo ya siri ambayo Mungu ameyaweka kwako. Kuna wakati ambao Mungu anatamani kukubariki, lakini sasa anahitaji uweze kunena kwa lugha, kwa sababu mambo haya ni ya siri. Huwezi kusema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo unataka uongee na kumbuka kwamba ni baraka. Kwa hiyo sasa ukisema uongee kwa mtu, baraka yako inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo kuna mambo mengine ni ya siri. Kwa hiyo sasa Mungu anakutaka wewe kama wewe, wewe kama wewe peke yako. Wewe peke yako, na ndio maana unahitaji sana upate wakati wewe kuweza kukaa ukimya baada ya kufanya maombi, kwa sababu kuna mambo ya siri na kuna baraka za kisiri za wewe kama wewe. Kwa hiyo sasa ukiwa peke yako, ukiwa unanena kwa lugha, basi hapo sasa utajichotea baraka nyingi na Mungu ataendelea kukutengeneza na kukusimamia zaidi katika maisha yako. Kumbuka kwamba kunena kwa lugha ni ufunguo wa mtu kufunguka, kufunguliwa, na mwisho wa siku sasa unaweza kufika mbali katika maisha yako. Lakini faida nyingine ya kunena kwa lugha ni kwamba kunena kwa lugha husaidia kujenga nafsi yako. Inakusaidia wewe kuweza kujenga nafsi yako, inakukinga nafsi yako, inakingwa. Ukienda kusoma Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wa 4 anasema, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Kwa hiyo sasa unamhitaji Roho Mtakatifu ili sasa kusaidia kuweza kunena kwa lugha. Mwisho wa siku unakuwa unajijenga wewe na nafsi yako. Unajijenga wewe na nafsi yako. Kwa hiyo unahitaji sana nguvu ya Roho Mtakatifu ili usaidiwe katika kuweza kunena kwa lugha. Lakini pia kumbuka kwamba bila kunena kwa lugha unakuwa unachoka kuomba kwa muda mrefu. Ukiwa unanena kwa lugha basi unajikuta unaomba tu, Unaomba tu, unaomba tu kwa muda mrefu. Lakini ukiwa unaomba tu hivi kawaida, unawahi kuchoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaenenda katika mwili, unakuwa unaomba tu kwa kupitia mwili wako. Kwa hiyo ndio maana unajikuta unachoka. Mwili unawahi kuchoka, lakini roho i radhi. Kwa hiyo unavyokuwa unanena kwa lugha, tayari kuna muunganiko wa roho yako na roho ya Mungu tayari. Kwa hiyo ndio maana unajikuta unaomba kwa muda mrefu, hauchoki. Lakini pia faida nyingine ya kunena kwa lugha ni kwamba inakupa uwezo wa kupokea vitu kutoka ulimwengu wa roho. Inakupa uwezo wa kupokea vitu vingine, vitu vipya kutoka katika ulimwengu wa roho. Labda pengine kuna baadhi ya vitu ambavyo hukuwa navyo na hukuwahi kutegemea kuvipata, lakini kwa kupitia kwamba unaweza kunena kwa lugha, basi unashangaa kuna uwezo, maarifa, kuna nguvu na ushindi. Ukiwa unanena kwa lugha, unakuwa ni mtu ambaye unafunga ulimwengu wa mwili na unakuwa unafungua katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa ukiwa unaomba katika ulimwengu wa roho, na ndio maana unajikuta unaomba tu hauchoki. Lakini pia unavyokuwa unanena kwa lugha, Roho Mtakatifu anakusaidia katika maisha yako ili kuendelea kudumu, kuendelea kukua zaidi. Unajikuta unazidi kukua, unajikuta kadiri ya siku zinavyokuwa zinaendelea, unazidi kunena na unaongezeka. Kama ulikuwa unanena kwa dakika 5, unajikuta sasa siku inayofuata unaongeza, unajikuta unanena kwa dakika 10. Lakini pia kama ulikuwa unanena kwa nusu saa, unajikuta unanena kwa saa 1 na kuendelea na zaidi na zaidi na zaidi, kama jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyokuwa anapenda kukuongoza wewe na kukusaidia kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa unauhitaji uwezo wa Mungu katika maisha yako.